Kama kawaida huwa anasema kwamba ukiona unakula kwa jasho, hiyo ni laana. Unatakiwa upambane uondoke kwenye kula kwa jasho. Maana Mungu alibariki Adam na Hawa akamwambia, endeni mkazae mkaongezeke, mkatawale, mkatiishe ulimwengu. Walipokosea ndio wakalaaniwa sasa. Kwa hiyo hutakiwi uishi kwa jasho. Hata pia kuna mtu mmoja akaniuliza, mtumishi umesema ni laana, je na wamama ambao wanajifungua kwa uchungu, ile nayo ikoje? Kuna mtu kabisa anapata ujauzito, anaenda hapo hospitali hakai, anaenda hapo amejifungua, amerudi, yani hamna shida yoyote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi nataka tuingie kwenye maombi. Naomba tena niongee kidogo kama dakika 20 hivi, alafu baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Wiki iliyopita tulisema kwamba ili kuweza kujua ulimwengu wa roho unapokuja duniani utaona nini? Uongozi. Jumapili somo linasema ulimwengu wa roho unavyotokea duniani. Tuko sehemu ya 8. Ulimwengu wa roho unavyotokea duniani. Ulimwengu wa roho unavyokuja hapa duniani. Hebu tu kidogo nikumbushe, tukisema ulimwengu wa roho una makundi matatu. Kundi la kwanza kuna ulimwengu wa roho wa Mungu. Ndio maana kwenye ile Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho, nao waabudio inawapasa kuabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ana roho zake. Mungu ana ulimwengu wake wa roho. Alafu kuna roho za mashetani. Ibilisi pia ana ulimwengu wake. Lakini pia hata mwanadamu pia ana ulimwengu wa kwake. Sasa ulimwengu gani ambao uko duniani? Upi ni wa Mungu au ni wa mashetani au ni wanadamu? Ulimwengu upi upo kwenye ndoa yako? Ulimwengu upi upo katika uchumi wako? Kati ya wa Mungu, wa mashetani na wanadamu. Katika hayo matatu, upi wao uko nao? Ndio pale nikasema ukiona unaishi maisha mateso, mateso sio kawaida ya Mungu hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulizungumza kwamba jambo la saba, ili ujue kama kabisa ulimwengu wa roho uko duniani, utaona uongozi. Utaona kuna uongozi au kuna kiongozi ambaye ni mtu. Hebu tu kidogo hapa kidogo niongee kwenye zile aina za uongozi. Maana nafikiri Jumapili sikuzungumza hili. Zile aina za uongozi. Uongozi wa Mungu ukishuka, maana yake atashuka mtu, na huyo mtu ataachilia dira, ataachilia uelekeo. Hebu soma kitabu cha Luka 17:33. Luka 17 mstari wa 33.
Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Mtu yoyote anayetaka kuiponya nafsi yake, hapa anaongelea kuhusu habari ya uongozi. Mtu yoyote ambaye anafikiria au anataka kuponya nafsi yake atafanya nini?
Ataiangamiza.
Ataiangamiza. Ndio.
Na yeyote atakayeiangamiza ataiponya.
Na yoyote atakayeiangamiza ataiponya. Uongozi umegawanyika kwenye makundi mawili. Kuna uongozi binafsi na uongozi wa wengine. Kuna kujiongoza mwenyewe na kuna kuongoza wengine. Ndio maana kila mtu ni kiongozi, ila anaongoza nini na nani amempa huo uongozi. Shetani akija kwako, cha kwanza atakupa uongozi binafsi. Uanze kujiongoza vibaya. Uanze kujiongoza vibaya katika kula, katika kunywa, kwenye matumizi ya pesa. Unajiongoza vibaya. Kwa nini? Ulimwengu wa roho wa mashetani ndani yako wameweka ulimwengu, wameweka uongozi binafsi ambao ni wa kwako. Alafu kuna uongozi wa wengine. Mtu yeyote ambaye yupo kwenye ndoa au na watoto, tayari wewe ni kiongozi wa hawa watoto. Nikiwa kiongozi mwenyewe, mimi Steven Jacob nina uongozi binafsi mwenyewe na Mungu amenipa huu uongozi. Maana yake hata maamuzi yangu nitaamua kwa ajili yangu mimi, siamui kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu amenielekeza nitajiamulia mimi. Lakini pale tu ambapo tayari nimeoa, nina mke na watoto, Siamui tena jinsi ninavyojisikia. Siamui tena eti kwa sababu mke wangu amenikwaza au mtoto amenikwaza. Maamuzi yangu yataangalia walioko nyuma yangu. Haleluya. Nisikilize hapa mbele. Shetani anawakamatia wapi? Kwenye uongozi wa wengine. Mungu anapokupa watu unakasirishwa ili ufanye maamuzi yako mwenyewe, usiangalie wengine. Kumbe baraka zako zina hao wengine. Ndio maana hebu niongee hapa kauli ngumu. Ndio maana mwanamke mwenye akili, mwanaume mwenye akili ambaye yupo kwenye ndoa, hata kama amekwazwa, haondoki kwa sababu amejisikia vibaya au ameumizwa. Cha kwanza naangalia, je, nikiondoka watoto wangu hapa watakuwa na hali gani? Je, nikiachana na huyu mwanaume au huyu mwanamke, hawa wanangu hapa watakuwa na hali gani? Kwa hiyo ni kweli ameumizwa, kapigwa labda, kafanyiwa ubaya, lakini kwa sababu kuna watu nyuma yake wanamtegemea, hawezi kuamua kuondoka. Kwa nini? Yupo kwenye uongozi wa wengine. Haleluya. Kuna vitu mimi sifanyi kwa sababu ya kanisa. Kuna vitu kabisa na uwezo wa kufanya. Kwa mfano, mimi na uwezo wa kufanya biashara na kabisa nikatengeneza hela nyingi tu. Shahidi nafikiri hata mama anajua. Lakini nimeacha kufanya. Kwa nini? Mambo ya wito kanisa. Haleluya. Wale ambao nakumbuka 2015 nimekuja hapa kabisa na kampuni na kabisa nikaanza shughuli na nikaanza kuingiza pesa kabisa. Lakini kwa nini nimeacha? Nyuma yangu kuna vitu Mungu ameniwekea. Mnafeli wapi nyinyi? Kuna saa ibilisi anakuinulia hasira, uchungu, makwazo, alafu unajikuta yale ambayo Mungu amekupa umeharibu yote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema amina. Bwana asifiwe. Katika sehemu ambayo unapaswa ujifunze na ukae sawa sawa ni kwenye uongozi wa wengine. Kwa Kiingereza tunaita private and public. Binafsi na wengine. Hebu nikuulize wewe, pale ambapo umekwazwa unaamuaje? Maamuzi yako yakoje? Kwamba umejisikia vibaya, kwamba umeumizwa, kwamba umeteswa, achana na mimi. Lugha ya Waarusha, mteme, mteme, niache. Unaamuaje? Kumbe Mungu amekuletea mazingira, amekuletea ni watu wakubariki. Bahati mbaya sana Ibilisi naye akawatumia wakukwaze. Unaamuaje? Ndio maana kuna wanaume au wanawake wapo kwenye ndoa sio kwa sababu ya ndoa. Watoto watapotea. Mwingine si watoto, mali ambazo wamechuma kwa muda mrefu, akiondoka zitapotea, kwa hiyo anabaki. Huyo ana akili, huyo anaye akili. Sasa Ibilisi akija anakuvuruga akili. Ili nini? Uwepo ambao Mungu amekupa wote ukuachilie. Hapo unatakiwa uwe na nini? Uwe na akili ya kimungu. Hata imetokea tumekutukana kiasi gani, angalia baraka uliokuwa nayo. Mimi nakumbuka miaka ya nyuma Mungu aliniambia kuhusu mtu mmoja kwamba huyu mtu nimeweka mafanikio yako kwake. Kwa hiyo kiasi fulani cha fedha utakipata kwa huyu mtu kwa ajili ya jambo lako fulani. Kabisa Bwana akaniambia. Sasa yule ndugu bwana alikuwa ananikwaza. Yaani hata kama tu kidogo tu tumemgusa hivi ameshawaka. Ili tu ili nini? Ibilisi anajua kwamba hivi huyu mtu ana nini? Ana baraka zangu. Kwa hiyo Ibilisi anamchochea kidogo, ananiwakia. Lakini Mungu ameniambia, wewe tulia na huyu mtu. Baraka yako anaye yeye ni Ibilisi. Sasa kuna siku kwa kweli akanipeka kwa pote ya pote, nikamwambia bwana, haya. Yule mtu nikaona kweli Ibilisi akamchukua akampeleka mahali fulani. Tena kabisa kwa mtumishi mwenzangu. Na kabisa huyo mtumishi namjua kabisa ni sifuri ya mwisho. Yaani namjua kabisa mtumishi huyo, namfahamu jinsi alivyo na tabia zake za mtaani kabisa nazijua. Kutembea tembea na wake za watu, namjua kabisa kwamba hamna upako wowote. Alafu eti naona Eti huyu ndugu ndo kaenda kwake. Akasema ho, na kuja huko huko. Nikafanya maamuzi yangu, nikaenda kwenye kanisa lake. Naenda kumchukua mtu wangu. Naelewa vizuri eh? Kwa sababu Mungu ameniambia huyu baraka zako na huyu mtu unasikia nikashusha nini ile helmet ile kioo hapo. Shusha kioo chini, nikaingia pale. Kwa nini? Naenda chukua baraka zangu pale. Mbona nilimtoa? Nilihakikisha nimemtoa pale. Nikamrudisha. Kaambia sikiliza, wewe ni mwanangu, alafu mimi ndugu yako. Mimi na wewe katika roho ni mandugu na Bwana ametuweka pamoja. Hebu acha rudi hapa. Kamrudisha. Alafu wakati ukafika kweli, baraka ikaja, alafu jambo langu likatimia. Umeona uongozi wa wengine. Lakini Ibilisi aliingia hapo katikati. Mama anajua, ndio maana anacheka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu nyinyi mnawapoteza kwa sababu tu mmekwazwa. Linda sana watu ambao Mungu ameleta kama nini hazina yako. Kuna mpaka mitaa mingine usihame. Kuna mpaka mitaa, mfano mimi aka mtaa hapa sikahami. Haleluya. Kuna kamtaa hapa aka sikahami. Kwa nini? Kamtaa kale kamebeba usalama wangu. Wakaja siku moja hapa wale ambao wanaitwa wasiojulikana wakanijia waje wanibebe. Sasa hawajui kwangu, lakini nafikiri jinsi walivyoelekezwa wakahisi kuja kucheki, hapa pana mtu, pana mtu, pana jirani, pana jirani, yani watu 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 hawawezi. Kwa nini? Nipo katikati ya watu. Kuna mahali huko chini nimenunua, siendi kukaa kule. Kule siendi kukaa. Nitajenga tu nyumba za kupangisha watu waishi huko mpaka kuchangamke. Siendi kukaa kule. Kwa nini? Kule ni rahisi sana, jamaa wakija taratibu tu hiyo umeenda basi, hamna mtu. Kana nipata kiasi gani, lakini kana ulinzi wangu. Watu wanazunguka, yaani bali nisema tu, "Oi!" Najua Mama Junior ametoka. Nikipiga kelele, najua Sara ametoka. Nikipiga, najua kabisa kuna mwenyekiti naye atakuja. Na bahati nzuri kaka mtaa. Ukipiga yo, wanaamkaga wote. Wote wako hapa, wote. Ule mtaa mzuri sana ule, una ulinzi mzuri. Ile tu yo, hao wakuja mlangoni, kuna nini? Kuna nini? Umeona? Sitoki. Sitoki ngo. Kwa nini? Usalama wangu nimewekewa pale. Naelewa vizuri eh? Kwamba kuna vitu ambavyo pia Mungu wewe amekuwekea. Mazingira yake sometimes huyapendi, lakini baraka ziko hapo hapo. Ziko hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mpaka baadhi ya kampuni wale ambao wameajiriwa. Usihame kampuni eti tu kuna mahali umeahidiwa mshahara mkubwa. Angalia kwanza. Angalia kwanza. Inawezekana huo mshahara mkubwa ukaupata labda miezi mitatu, baada hapo ikaisha. Unaangalia kwanza uongozi wa wengine. Je, katika hao wengine nini ambacho kipo hapo? Kuna watu mimi sitaka niachie duniani hata iweje. Kuna vitu mimi sifanyi kwa sababu tu ya Mungu. Najua hivi nyuma yangu yuko nani? Yuko Mungu. Kwa hivyo kuna dhambi sifanyi, sio kwamba eti sina uwezo kufanya, sio kwamba eti nikifanya Mungu atanitupa. Najua fika Mungu hawezi kunitupa. Lakini mahusiano yangu na Mungu itashuka. Kwa hiyo sifanyi hizo dhambi kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Jamani muelewe, kuna dhambi za Mungu na za wanadamu ziko. Kuna dhambi za Mungu na wanadamu, nitawaambia siku nyingine. Lakini kuna dhambi ambazo kabisa ukifanya tu umemkosea Mungu. Nyingine ni za wanadamu. Kwa nini sifanyi? Mimi na Mungu tunaelewana vizuri. Siombagi sana. Mungu anafanya. Siwezi kuharibu haya mahusiano yangu mimi na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna siku nikawa naongea mahali kauli mbaya sana. Unisamehe tu niongee kauli. Nikaambia bwana mmoja. Wewe bwana. Huyu bwana alikuwa na mke wake tu vizuri. Sasa huyu bwana sijui akaingia kwenye aina gani ya mtego huko. Mke wake akahisi au akamkamata. Hebu niongee kwa lugha hiyo. Akahisi mke wake akahisi kama huyu bwana anatembea. Kuna Mahali anafanyaje? Anatembea. Sasa kuna siku kabisa yule mama anatembea hivi akamkuta hapa na hapa. Yule bwana akala kona akakimbia. Alafu bahati mbaya ambako amekimbilia akutana na amekuta vipi? Unajua bwana, nishaharibu. Nini umeharibu nini? Nimeshaharibu. Nini? Sema. Waifu kanafanya nini? Bwana, wewe sikia. Wewe ni mtu, wewe ni mwenzangu. Bwana ni hivi. Bwana ndio nitoka kidogo mama. Nikamwambia sikiliza. Usije ukakiri. Kama unaipenda ndoa yako, usije ukakiri kwamba mimi moyo safi namwambia ukweli kwamba ni kweli siku moja nisamehe. Nikamwambia hapo ndio umeharibu ndoa mwanzo mwisho. Bwana asifiwe sana. Tena mrudie sasa hivi. Mrudie sasa hivi, kampange. Kwa sababu wewe unaye ndoa utaiharibu. Mrudie ukampange pale pale. Kukimbia kuna tukio, maana yake ule ujinga umefanyaje? Umehamishia wapi? Nyumbani. Kamalize pale pale, rudi, twende. Kuna pale mama yule pressure imepanda yuko hapa kwa sababu hakuamini. Nikamsaidia kabisa, ni hivi siku nyingine huu ujinga uache. Uache ujinga. Bwana sana. Uongozi wa nini? Wa wengine. Usiumize watu ambao Mungu amefanyaje? Amekupa. Usiharibu mazingira ambayo Mungu amekupa, hata ni mke wako, hata ni mume wako. Kuna dhambi zingine mume wako asijue, mke wako asijue, maana akijua tu umemuumiza, umeweka doa. Tena bahati mbaya kuna mama huwa hawasahauki. Kuna mama kabisa akamwambia nimekusamea ameisha. Haya, subiria baada ya mwaka mmoja alafu ukose. Ndio maana mimi nakujua wewe miaka yote. Sasa usilifanya hatari, hatari. Wanawake wasahauki. Mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie ya mwisho alafu tusonge mbele. Kwa hiyo uongozi wa nini? Wa wengine lazima uuchunge sana. Mazingira ambayo Mungu amekupa yatunze yasiharibike. Jambo la nane. Unajuaje utawala wa Mungu umeshuka duniani au wa shetani au wa wanadamu? Utauona utawala. Yaani ili kujua ulimwengu wa roho wa Mungu uko duniani utaona utawala. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili nijue kabisa pale ofisini kwangu, pale nyumbani kwangu, pale mtaani kwangu, pale Kimara, Bwana ameshuka, anataka akusaidie. Utaona utawala wa Mungu umekuja nyumbani kwako, umekuja kazini kwako, umekuja kwenye mazingira yako. Utawala utauona. Utawala ni nini? Lugha rahisi sana. Utawala ni mfumo unaoumba au kutengeneza umiliki na uchaji. Uchaji maana yake ni utumishi. Narudia tena. Maana ya utawala ndogo tu, rahisi sana. Utawala ukisikia maana yake ni mfumo. Utawala ni mfumo ambao mfumo aidha unatengeneza au unaumba. Nini? Kumiliki na utumishi. Ndio maana watu wa Mungu ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Mungu ndio anawamiliki. Okay, turahisishe hapo. Turahisishe. Ili nijue kabisa Mungu yuko kanisa la Huduma ya Kristo, nitaiona mifumo ya kimungu iko wapi? Kanisani. Narudia tena, narudia tena. Ili mimi nijue kabisa kanisa letu hapa la Huduma ya Kristo, Mungu, ulimwengu wa roho Mungu uko mahali hapa, nitaona mifumo, mfumo wa Mungu uko hapa, mfumo. Ili nijue shetani yuko hapa, nitaona mifumo ya kishetani iko hapa. Ili wewe ujue kwamba uko na shetani, angalia mfumo wako wa kuishi ukoje, mfumo wa maisha yako. Yaani katika mwili utaona mfumo wako. Hebu ndahisishe tena zaidi. Mfumo maana yake ni umoja, muunganiko, umoja. Umeungana na nani? Umoja. Yesu akasema hivi, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo hapo. Mahali pakiwa na umoja, kuna kitu kinaumbwa au kinajitengeneza. Naelewa? Yaani ili nijue kabisa Mungu yuko mahali hapa, Mtaona tuna umoja. Umoja wa nani? Wa kimungu. Ili nijue kabisa shetani yuko mahali hapo, utaona watu wana umoja ambao sio wa Mungu. Okay. Huu umoja unaanzia wapi? Kwenye kupatana, mapatano, agano au mikataba. Nyinyi mmesikia, kwanza najua hata ukienda pale benki wataka ukupe fedha, wanakupa mkataba, mnakubaliana wewe na benki, nipe milioni 10 au 20, mnaingia mkataba, mnapatana tayari, ule ni umoja. Je, hilo patano limekaaje? Ni la kimungu? Juzi nikamwambia kwenye Jumamosi kwamba Mungu ni Mungu wa faida, sio wa misukule. Je, huu mkataba na utumikia kwa faida au hasara? Ni rahisi sana kumjua Mungu kama yuko duniani. Sema tu watumishi wengi wanaficha ili watu wasijue. Nakwambia leo hii, ili ujue Mungu yuko hapa, angalia mikataba ulioingia, mikataba ya maneno, mikataba ya maandishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, ili nijue tena, naangalia, je, mimi na rafiki yangu Enoki tumekaa tukaongea nini? Nini ambacho mimi na rafiki yangu hapa tumekubaliana nini? Je, yale ambayo mimi na yeye tumekubaliana ni ya kimungu, yana uwepo wa Mungu au sio ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ili nijue Tanzania yuko Mungu, naangalia utawala wa Tanzania umekaaje, viongozi wanafanya nini, wanaoyafanya watu wanaumia au wanafanikiwa. Nikiona tu kwamba watu wanaumia, najua fika hapo hamna Mungu, hakuna. Maana Mungu hayupo kuumiza watu, Mungu yupo kuwaokoa watu. Naangalia okay, hapa Arusha, ili nijue Mungu yuko Arusha, naangalia viongozi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, mwenyekiti, balozi, na waangalia wote bana katika uongozi wao, huu mtaa watu wanaumia au wanafaidika. Nikiona tu yaani huu mtaa, mfano mtaani hapa mtaa pana mwenyekiti, si ndio? Pana nini balozi, si ndio? Na nini mwingine mtendaji, si ndio? Na nani mwingine? Kuna mtendaji, kuna mwenyekiti, kuna balozi, si ndio? Na waangalia hawa wote hawa wanapoongoza watu, watu wanaumia. Kama wanaumia, hata kama kiongozi hapo ni baba yangu, najua kabisa na yeye amevamiwa, ametuletea utawala nani? Wa mashetani. Maana Mungu hayupo uumie. Mungu yupo akuokoe. Naelewa vizuri eh? Ndio maana ukiona tu wewe unaishi maisha ya kuumia umia, mifumo yako ya maisha uko wapi? Uko wapi? Okay. Ya pili nasema utawala ni mfumo unaoumba na kutengeneza umiliki. Nani anakumiliki? Unamiliki nini? Uchaji maana yake ni utumishi, kufanya kazi. Kazi zako zina faida au zina hasara. Bwana asifiwe sana. Ndio maana pia sio kila matukio unayosikia kijamii unaenda. Mengine sio ya kwenda. Nielewe. Mimi sio kila matukio naenda. Matukio haya ya kijamii, haya ya mtaani huku, sio yote naenda. Kuna mengine ukienda unaumia. Yaani ukienda tu unarudi na maumivu, siendi. Haijalishi watu wataniongeaje, acha waongee mpaka kesho. Mtu aongee mpaka ale chupa, mimi siendi. Najua hivi nikienda tu haya matukio, nikirudi maumivu, siendi. Kwa nini? Utumishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata nimesikia sijui kuna mkutano saa moja huko mahali nini. Cha kwanza naangalia kwenye huu mkutano nikienda nafaidika nini? Napona nini? Huyo ni Mungu huyo. Ni Mungu anasema yote ambayo kwako inasimama kuzuia, tunakwenda kuifunga. Naomba ufunge macho yako, sema ee Yesu, ee Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako. Ninaomba nguvu zako na uweza wako. Ee Yesu, naomba uniondolee mifumo yote ya mashetani, mifumo yote ya kuzimu niliyoingia kwa kujua, kwa kutokujua. Ee Yesu, naomba uniondolee. Sema Yesu, kwa mamlaka ulizonipa ndani yangu, nami naamuru mifumo yote ya kuzimu ninaivunja kwa jina la Yesu, ninaiangamiza kwa jina la Yesu, ninajitenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa hebu uombe sasa kwa muda wa kama dakika 3. Omba kabisa ukimaanisha jitenge na kila mifumo, mifumo ya masikini, mifumo ya magonjwa, mifumo ya laana. Kila mmoja nataka uombe ukimaanisha, yaani omba itoke ndani ya moyo wako kabisa. Omba ukimaanisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, kila mmoja uombe, usikae kimya. Kila mmoja nisikie ukiomba, nisikie ukiomba, nisikie ukiomba, nikusikie ukiomba. Kila mmoja jitenge na kila mifumo ya mateso. Najitenga, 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 najitenga na mifumo yote ya magonjwa, mifumo ya umasikini. Najitenga, najitenga, najitenga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninajitenganisha na mifumo ya magonjwa kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, mifumo ya ajali najitenga nayo mimi na kanisa zima la huduma ya Kristo. Najitenganisha na mifumo ya kupoteza fedha, najitenga, najitenga. Omba kila mmoja, omba kila mmoja. Ninajitenganisha, najitenga leo, najitenganisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, najitenga, najitenganisha katika damu ya Yesu. Mifumo ya kuzimu, toka, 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 niachie, achia maisha yangu. Mfumo wa kuzimu wa mashetani uliokamata nchi hii ya Tanzania, mifumo ya kuzimu katika nchi yetu hii ya Tanzania, mifumo ya mashetani naiondoa, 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 naiondoa mifumo ya mashetani hapa Arusha katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Mifumo ya mashetani kwenye uchaguzi wa viongozi naiondoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Moto ukashuke, moto ukashuke na kuchoma hiyo mifumo katika jina la Yesu. Sema nakataa utumishi wa mashetani. Sema ukimaanisha kwa sauti, ninakataa kila utumishi wa mashetani kwenye maisha yangu, ndani ya kanisa, kwenye nchi yangu. Huo utumishi wa mashetani kwenye uchumi wangu, kwenye mwili wangu, ninakataa na kuondoa kwa jina la Yesu. Najitenga na kila utumishi niliowekewa pasipo kujua na kwa kujua, ninajiondoa kwa jina la Yesu. Ninajiondoa kwa jina la Yesu. Hebu omba, omba ukijiondoa, omba ukijiondoa, omba ukijiondoa. Jiondoe, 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 jiondoe kwenye utumishi wa mashetani, jiondoe. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, maana Mungu anasikia. Omba ukimaanisha, jiondoe, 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 jiondoe kwenye mifumo ya mashetani, jiondoe, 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 jitoe, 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 jitoe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu tunajiondoa kanisa la huduma ya Kristo kwenye kila mfumo wa kuzimu, mifumo ya mashetani tunajiondoa, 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 mifumo yote tunajiondoa kwenye utumishi wa mashetani kwenye nchi, tunaondoa, tunaondoa. Omba ukiondoa, omba ukiondoa, omba, omba kila mmoja, omba, omba kila mmoja, kataa utumishi, kataa utumishi wa mashetani, kataa, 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 kataa utumishi wa kuwa msukule, unafanya kazi lakini pesa hauoni. Omba, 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 ondoa huo utumishi katika ndoa yako, katika familia yako, ondoa, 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 ondoa kabisa, kabisa, ondoa, ondoa kabisa, ondoa kabisa, ondoa, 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 ondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Najikataa, nakataa, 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 najikataa na mifumo ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema nayabadilisha maisha yangu, nayabadilisha kwa mamlaka za jina la Yesu, maisha yangu, ya familia yangu, ya watoto wangu, ninabadilisha kwa jina la Yesu. Sema nabadilika kwa damu ya Yesu.
Uchumi wangu sema unabadilika kwa jina la Yesu. Sema afya yangu inabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kanisa linabadilika kwa jina la Yesu. Tanzania inabadilika kwa jina la Yesu. Hebu omba, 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 omba sasa kubadilisha, omba kubadilisha, badilisha, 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 badilisha nchi yako, ibadilishe hii nchi. Omba, omba kumaanisha badilisha familia yako, watoto wako, badilisha. Omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba, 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 badilisha na badilisha na badilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba kila mmoja, omba kila mmoja ukimaanisha badilisha. Inaachilia roho ya mabadiliko, roho ya kubadilika ikapite, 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 ikapite kwenye nchi hii ya Tanzania, ikapite, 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 ikapite kwenye kanisa, ikapite kwenye familia, ikapite, ikapite, ikapite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninabadilisha, ninabadilisha, ninabadilisha katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Nataka tuombe usiku ule wa kuamkia siku ile Jumanne, Bwana akanionyesha vizuri, nikaiona nyumba ambayo kabisa imeisha, nyumba ina kila kitu lakini haina mwenyewe. Alafu kabisa nikaona kabisa ile nyumba ilikuwa pipa ina nini hizi bomba hizi za maji, lakini pia ilikuwa na masinki yale ya chooni yale, masinki yale ya kwenye karo, masafi mapya, yani nyumba ni nzuri kweli, lakini ile nyumba ile ina vumbi, alafu haina mwenyewe. Alafu Bwana akaniambia Roho Mtakatifu akaniambia kwamba mnahitaji kumlilia Mungu ili mmiliki. Kuna wengine wameshamiliki lakini bado wana vifungo. Nikaambiwa mnahitaji kumlilia Mungu ili muweze kumiliki. Nikaambiwa ona, huyu ana nyumba nzuri, ana maisha mazuri, lakini amenyimwa kumiliki. Kwa nini? Hataki kumlilia Mungu. Kwa kila mmoja hapa nataka tuombe Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Lakini pia leo tumlilie Mungu abadilishe maisha yako. Tumlilie Mungu, Mungu akubadilishie maisha, akubadilishie uchumi, akubadilishie kazi, akupe maisha ya furaha, akupe maisha ya baraka. Hebu kila mmoja afunga macho yako, sema ee Yesu, nakuja mbele zako, ninaomba msaada wako, maana mimi siwezi pasipo wewe. Ee Yesu, mimi ni mwanadamu, ninakosea kwa kuwaza kwangu, kwa kutenda kwangu, kwa kuongea kwangu, mimi nakosea. Ee Yesu, ninaomba unifadhili. Ee Yesu, ninaomba unishike mkono, nishike mkono. Hebu omba sasa, kila mmoja omba kabisa, muombe Mungu akushike mkono. Kila mmoja omba Mungu akushike mkono, maana mwenyewe hutaweza, mwenyewe hutaweza, kwa juhudi zako hutaweza, kwa akili zako hutaweza, kwa moyo wako pia hutaweza, maana Mungu ndio anayeweza. Hebu msihi Mungu leo, mlilie Mungu leo akutendee. Bwana akutendee, Bwana akutendee. Mwaka huu usiishe, maisha yako yawe yamebadilika. Mwaka huu usiishe, uwe umepiga hatua. Mwaka huu usiishe, uone mkono wa Bwana. Hebu mlilie Mungu, mwambie Bwana afanye, mwambie Bwana afanye. Nyenyekea mbele za Mungu, pondeka mbele za Mungu, Bwana afanye. Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda. Oh Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Mungu unayeweza, niko mbele zako leo. Mimi pamoja na kanisa lako niko mbele zako Bwana. Ninaomba leo, ninaomba Bwana Yesu ukatushike mkono, ukanishike mkono kwenye kazi zangu, kazi zangu za kanisa, nishike mkono Baba, nishike mkono, nishike mkono. Huyu mama mshike mkono, huyu kijana mshike mkono, huyu mtoto mshike mkono. Baba Mtakatifu, ninakulilia wewe leo, naomba nguvu zako, ninaomba nguvu zako mfalme wa amani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba ukatende leo katika damu ya Yesu Kristo. Hebu naomba kila mmoja, kama una uwezo kabisa, hebu kila mmoja tupige magoti hapa chini, tumlilie Bwana. Kama huna uwezo huo, kaa tu chini, lakini kama una uwezo, hebu piga tu magoti watu wote, kila mmoja tupige magoti, tumwambie Bwana aweze kutenda. Mwaka huu kwa kweli usiishe, mwaka huu usiishe, Bwana atende. Funga macho yako vizuri. Baba, tuko Mbele zako kila mmoja nataka uombe hapo ulipo sasa kwa kunyenyekea, Bwana aweze kutenda. Mwaka huu usiishe. Kila mmoja piga vizuri magoti yako, tumsihi Bwana, tumsihi Bwana, tumuone Bwana kwenye maisha yetu, tumuone Bwana. Mwaka huu usiishe. Huu ni mwezi wa 7, mwaka huu usiishe, tuwe tumefika malengo yetu. Rapa pasika yama kasanto rianda rabasaya yama bakasanto rianto rianda rabasaya ripo kosando rianda rabasika rapa pasaya ripo kosanda riando rabasika. Baba, tuhurumie watu wako. Baba, tuhurumie watu wako. Baba, tuhurumie watu wako. Tuhurumie mfalme wa amani, tukuone wewe Bwana Yesu. Baba, tuhurumie. Baba, tuhurumie. Tuhurumie mfalme wa amani, maana wakati wengine familia zetu ndio ambazo zinakosea, wakati mwingine Bwana Yesu nchi inakosea, wakati mwingine ni viongozi wetu wanakosea. Bwana Yesu, Baba, tuponye na majanga haya ya umasikini. Baba, tuponye na haya majanga ya mateso. Baba, tuponye, tuhurumie mfalme wa amani. Tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu. Inaomba rehema zako, inaomba rehema zako katika jina la Yesu. Rapa papa pasika raka pasaya ripo kusanda ria masaya. Baba, naomba rehema yako, inaomba rehema yako. Turehemu e Bwana. Sisi wanadamu tunakosea wakati mwingine, tunakosea wakati mwingine, tunakosea wakati mwingine kwenye familia zetu, kwenye ndoa zetu. Baba, wakati mwingine tunakosea kwenye kutenda. Baba mtakatifu, naiomba rehema yako, maana umesema ya kwamba tukurudia wewe, nawe Bwana Yesu utaturudia, nasi tuko mahali hapa tunakurudia wewe, tuone nguvu zako. Huyu mama aone nguvu zako. Yesu, shuka kwa watesi wetu wanaotutesa, wanaotutesa. Yesu shuka, shuka Yesu, shuka Yesu. Wanaomtesa huyu mama kwenye familia yake, wanaomtesa huyu mama kwenye ndoa yake, huyu mama anayemtesa kwenye kazi zake na uchumi wake, huyu mtumishi ambaye wanamvizia ili wamwangamize. Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, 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 shuka Yesu. Yesu nakuomba ushuke. Yesu shuka Yesu. Maana wako wengine ambao wanafanya hila za maangamizi kuwaua watumishi wa Mungu. Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka. Rapa papa, rapa papa, rapa papa, rama mama masaya, rakasando rianda rabasika, ripo kosanto rianda rabasika. Yesu nakuita, Yesu nakuita, Yesu nakuita. Shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu. Yesu shuka mwenyewe, shuka mwenyewe utende, maana sisi hatuwezi, sisi hatuwezi. Yesu nakuita leo, shusha Yesu, shuka Yesu, utawala wako tuuone, tuuone kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Yesu shuka, shuka Yesu. Shuka Yesu, maana wako wengine Yesu wanaonewa, wanafungwa kwa vifungo vya kusingiziwa. Wako wengine Bwana Yesu wanauawa, wako wengine Bwana Yesu wanapigwa risasi, wengine Bwana Yesu wanapigwa visu. Baba shuka, Baba shuka, ona kilio chetu, ona kilio chetu, ona hii damu ambayo imemwagika, ona uchungu wa huyu mama ambaye mwanaye ameonewa, ambaye mwanaye amefungwa, ambaye mwanaye Yesu ameonewa. Baba shuka, shuka Yesu, shuka katika nchi hii ya Tanzania. Ona hao viongozi wengine ambao Bwana wanawaonea watu, wanawaonea watu. Yesu shuka, shuka Yesu, shuka Yesu, Yesu shuka. Baba mtakatifu, watumishi wengine wa Mungu wamesaliti kazi yako, wakasaliti kazi yako, wakatenda yale ya kuzimu. Yesu shuka, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu, shuka Yesu kwenye nchi hii ya Tanzania. Yesu shuka, shuka Yesu, shuka Yesu, uponye hii nchi, uponye hii nchi, ponya hii nchi Yesu, ponya nchi yako, ponya hii nchi Yesu. Rapa papa papa, rapa papa, rapa papa, randa rabaseka. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, watu wako Bwana umewapa kumiliki, lakini wamedhulumiwa haki zao, wamedhulumiwa mali zao. Yesu shuka pale wagani. Wengine Bwana watoto wao wameuawa, lakini hawana kufanya, wewe ndio kimbilio lao. Wengine Yesu waume zao wameonewa, wamefungwa, wengine waume zao wameuawa, wengine wake zao. Baba shuka katika damu ya Yesu. Yesu mwana wa Mungu uliye hai, na kusifa neema yako sasa. Yesu shuka. Shuka Yesu, shuka Yesu. Baba, tuko wengine ambao tumechoka na haya maisha ambayo ni magumu. Wako wengine ambao Bwana Yesu maisha yao wamechoka, wamechoka na magonjwa. Wengine Yesu wamechoka na masikini. Wengine Yesu wamechoka na matatizo ya ndoa. Yesu shuka sasa, ukituponya, tuponye mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba usimame katika damu ya Yesu Kristo. Rapapasika randa rabasika. Funga macho yako vizuri, funga macho yako vizuri. Rapapasika. Baba, niko mbele za uso wako. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako kwa ajili ya kanisa lako. Baba, niko mbele za uso wako. Watu hawa ni watu wako, mfalme wa amani. Umewaweka mahali hapa sio kwa ajili yangu mimi, bali ni kwa ajili yako. Watu wa Huduma ya Kristo Arusha, Bwana Yesu, watu wa Huduma ya Kristo kule Dar es Salaam, kule mikoani, kule Korea, Baba, naomba kwa ajili yako, naiomba rehema yako. Mimi ni mtumishi wako Bwana Yesu, umeniweka mbele yako, mbele yao, nami naomba kwa ajili yao na kusihi, mfalme wa amani. Najua kabisa hawa ni wanadamu, wakati mwingine huwa wanakosea. Baba usiwaache, Baba usiwaache, Bwana usiwaache, Bwana usiwaache, ili Bwana majina yako yasitukanwe na mataifa. Baba mtakatifu, ninaomba mfalme wa amani kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya watu wako. Mtakatifu Mungu wa majeshi, ninaomba leo na kusihi mfalme wa amani ukatende sasa Bwana, ukafanye katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ushike sadaka yako. Shika vizuri sadaka yako vizuri. Shika na mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kulia unyoshe juu. Kama ni zaka utaweka kutoka kwenye bahasha. Wale ambao mmetoa zaka, nitaomba pia kwa ajili ya simu ile ya matoleo. Haleluya. Rapa kasando rianda rabasika. Bwana Yesu, niko mbele za uso wako. Baba, niko mbele za uso wako. Pokea matoleo yetu, mfalme wa amani. Pokea hazina zetu Bwana Yesu. Baba, najua kabisa wewe haupokei hazina, lakini unaipokea mioyo yetu, maana hii ni ishara ya unyenyekevu kwako. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mtumishi, kwa ajili ya watu wote walioko hapa Arusha na mikoani na kule nje ya nchi. Bwana Yesu, naomba kwa ajili yao wote, usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja Yesu. Baba, naomba usimwache hata mmoja, usimwache hata mmoja akateseka, hata mmoja usimwache. Baba mtakatifu, ninaomba ukatende sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kushukuru. Haleluya, amen. Kuze kila roho ya mbwa. Niliona pia kuna roho ya mashambulio ya mbwa. Mbwa maana yake ni uovu unaopitia udanganyifu, kuna kudanganywa. Kwa hiyo wakati udanganyifu huu unakuja kwako, uweze kugundua. Mungu afungue fahamu zako. Naomba kila mmoja usimame, simama vizuri pale kimara, mkono wako mmoja uweke kwenye paji la uso, uweze kuomba. Funga macho yako. Kila mmoja macho yako ufunge, mkono wako wa kushoto weka kwenye paji la uso, kule kwenye mtandao wa audio, weka mkono wako wa kushoto kwenye paji la uso. Niombe nifukuze roho ya mbwa, roho ya mbwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana ukanionyesha kuhusu habari ya mbwa afugwaye, yule mbwa anayefugwa kwa ajili ya kuwang'ata watu, na ukasema kwamba jihadharini na mbwa mwitu, maana hao ni manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Baba, mbwa hawa ni mbwa wa kufuga, ni mbwa ambao umetengenezwa, ni uongo ambao umetengenezwa ili kuja kuwaangusha hawa mama, kuja kumwangusha huyu mtumishi, kuja kumwangusha huyu baba, huyu kijana. Huo udanganyifu ambao shetani ameandaa juu yako na uangamiza kwa damu ya Yesu. Huo uongo juu ya nchi, udanganyifu juu ya mtaa, udanganyifu juu ya mikoa, udanganyifu juu ya familia, ninaondoa kwa damu ya Yesu, ikuachie kwa damu ya Yesu. Huo udanganyifu juu ya kanisa la Tanzania, kanisa la Huduma ya Kristo, naondoa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nafasi yako naikomboa, nafasi yako ya kupiga hatua ya mafanikio naikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, jitukuze mwenyewe. Baba, jiinue mwenyewe, jiinue mfalme wa amani, kila mmoja akuone wewe katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, amen.